Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah. Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu mulk wa lahu alhamd yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ndugu zangu Waislamu, katika masiku machache yaliyopita, yani mwezi 9, mwezi 10 Zulhijja, lakini na sasa hivi mwezi 11, mwezi 12 na mwezi 13, Waislamu wamehimizwa sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweza kumtukuza Mola wao, kumsabihi Mola wao, na vile vile kufanya takbir, kufanya tahmid, kufanya tahlil kwa kiwango kikubwa sana. Na kila unapopita, kila msikiti, lakini kila sehemu tumetakiwa tuwe tunafanya hivyo kwa sababu ya kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo ametufanyia sisi ihsan na amefanya kuwa rehma kwa waja wake. Cha ajabu na cha kusikitisha, wengi wetu tumekuwa tunafanya takbir wa tahlil wa tahmid au kusema tu Allahu Akbar, lakini bila ya kuzingatia yale maneno ambayo tunayozungumza. Kwa kweli ni jambo muhimu sana, na tuseme Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Suratul Hajj aya 37, lan yanalu llaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum kadhalik sakharaha litukabbiru llaha ala ma hadakum litukabbiru llaha ala ma hadakum wabashshiril muhsinin. Mwenyezi Mungu atuambia katika Suratul Hajj kwamba hii damu ambayo tumejikuta wengi wetu tumeishiriki katika ibada ya kuchinja, lakini wengi ambao wameshiriki katika kuchinja kwa sababu ni ibada ambayo imetokelezwa, yani imetoketezwa kufanywa kwa kipindi hichi cha Ayyaum Tashriq, lakini katika hapa kama Idi tunavyosema Idi Mosi, siku ya mwezi 10 Zulhijja ambayo sote tunasema ni idi yetu Waislamu. Kwa hivyo moja katika Allah Subhanahu wa Ta'ala neema aliyotujalia ni kuchinja kwa ajili yake, lakini hii ni ikiwa ni amri yake ambayo imefanywa na baba yetu Nabii Ibrahim alayhi salam. Kwa hivyo kufanya hili kwanza linahitaji mazingatio, lakini hapa mahalu shahid tukisema kwamba Allah anasema katika vile vyote tulivyovichinja tunaona kwamba sio damu ambayo inawafikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala sio nyama kwamba ndio utamfikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Allah anatuambia lan yanalu llaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini kitu ambacho kitachomfikia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nini? Ni taqwa minkum, yani ucha Mungu, yani hofu kutoka kwetu. Kwa hivyo kadhalik na Allah akasema kwa sababu hiyo sakharaha litukabbiru llaha ala ma hadakum, amefanya hivi, ametufadhilisha sisi. Kwa mfano wanyama ameweka kuwa chini na sisi tumekuwa juu. Kwa sababu gani? Litukabbiru llaha ala ma hadakum. Kwa hivyo hadhihi ni'am ni katika neema kubwa ambayo Allah ametujalia. Angalia kwa kiasi gani sisi ng'ombe wa kilo 200 300 tunawaangusha chini na wao wanajisalimisha baada ya kuwasomea tu dua, na wao wanakuwa tayari kuchinjwa kwa ajili ya kuwa, kwa sababu wao wanatutumikia sisi, kwa sababu kama vile Allah alivyotuambia katika suratu Yasin aya 71 mpaka 73, awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'ama fahum laha malikun wa dhalalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yaqulun wa lahum fiha manafi'u wa masharib afala yashkurun.
Kwamba hawaoni sisi ndo tu kwa mikono yetu tumewaambia wao wanyama, faminha yakulun, na wao wakawa wanakula, wa minha, na wao wakawafanya vipando, lakini vile vile kuna manufaa mengi kutokana na hayo. Kwa hivyo afala yashkurun, basi je hawajui au je hawazingatii? Allah anatuambia vile vile, walaqad karramna bani adam wahamalnahum fil barri wal bahr warazaqnahum min at-tayyibat wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Katika suratu Bani Israil aya ya 70 Allah anatuambia hakika binadamu tumefanyia ikram, tumemtukuza. Kwa sababu gani? Tumemwezesha kutembea baharini, lakini tumemwezesha kutembea ndani ya bara, yani nchi kavu na baharini. Kwa maana sasa hivi tunaona watu wanatembea kwenye madege na sehemu nyingine, lakini wafadhalnahum, na tumewafanyia fadhila kubwa, ala kathirin mimman khalaqna tafdila, katika wale wengi ambao tumewaumba. Kwa hivyo wengi miongoni mwao min al-an'am wan-nabat, ni miongoni mwa hao ni wanyama na mimea. Kwa hivyo sisi Allah ametupa fadhila kubwa. The fact kwamba leo katika kipindi hicho tumeweza kuwachinja wanyama mbalimbali na kushukuru neema ya Allah, basi ni sababu kubwa ya kuweza kuleta takbir wa tahlil wa tahmid, kwamba kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala kwa lile jambo ambalo amelifanyia, lakini kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala kwa wenzetu kuweza kukamilisha ibada ya hija kule Makka, lakini kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya neema ya Uislamu, kwa neema ya Uislamu ambao tunakuta pale Makka katika viwanja vya Arafa watu wamekaa kwa muda na kuweza kukumbuka siku yao ya mwisho, kuweza kukumbuka siku ya ufufuo, kuweza kukumbuka siku ambayo Allah yajmau nnas ajmain, atawakusanya watu wote, na kuweza kuona kwamba sisi ipo siku tutakuja kuulizwa kwa yale ambayo tumeyatenda. Kwa hivyo tuna nini? Tunafanya takbir, tunafanya Allahu Akbar, kwa sababu ya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukubwa wake, kwa neema ambayo ametufanyia. Lakini vile vile imekuja katika Suratul Baqara, Allah anatuambia katika aya 185, kipande cha aya anasema yuridu llaha bikumul yusra wala yuridu bikumul usra walitukabbiru walitukmilu al-idda walitukabbiru llaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Baada ya kuelezewa aya za funga pale, basi Allah akatuambia katika hayo, Allah anasema yuridu llaha bikumul usra yusra, Mwenyezi Mungu anakutakia ni mepesi katika hayo na wala hakutakia ni mazito. Wala yuridu bikumul usra walitukmilu al-idda, lakini katika hayo mtimize hiyo hisabu. Walitukabbiru llaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun, na ili sasa mufanye takbir, yani mumtukuze Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile ambacho amekuongozeni. Utaona kwamba baada ya katika haj kuna aya inazungumzia walitukabbiru llaha ala ma hadakum, lakini vile vile ukienda katika aya ya 185 ya Suratul Baqara inasema vile vile walitukabbiru llaha ala ma hadakum. Kwa hivyo huku litukabbiru llaha ala ma hadakum katika Suratul Hajj ya 37, kwa maana baada ya hija na baada ya saumu Ramadhan zote tunakuta kwamba sisi Allah ametuamrisha kufanya takbir. Na namna gani tunafanya takbir? Cha kwanza ni katika sala zetu za Eid al-Fitri wa Eid al-Adha, yani katika swala zetu za Eid al-Fitri, na ndio maana tumefungua kipindi chetu kwa kuanza na takbira 12. Kwa nini takbira 12? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kutoka na Aisha radhiallahu anha kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kabbara fil fitri wadhuha wal adha sab'a wa hamsa, sab'a wa hamsa siwaan takbiratai ruku, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipiga takbira katika swala ya Eid al-Fitri na Eid al-Adha mara 7 na mara 5, mbali na takbira ya kurukuu. Tunafahamu kwamba kila tunapoanza salatul adha, yani swala ya hii tunasema ya mfungo tatu au salatu Eid al-Fitri, katika swala zetu zile ambazo zina rakaa mbili. Kwa hivyo imam kabla baada ya ile takbiratul ihram ya mwanzo ataanza kusoma takbira 7 Kwa ile rakaa ya mwanzo atasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar mara saba, lakini baadaye katika rakaa ya pili imamu atasema takbira tano, na hizi ni takbira 12, na tutaeleza kwa nini kuna faida gani au kuna neema gani iliyojificha katika takbira 12. Kwa hivyo utakuta kwamba tumemaliza kuswali, tumemaliza funga, tunaambiwa tufanye takbira, lakini tumemaliza watu wenzetu wamemaliza haji, tunafanya takbiri kwa nguvu na kwa kila hali, lakini ndani yake kuna mazingatio, na ninaomba kutoa baadhi ya dondoo, baadhi ya maalumat muhimu sana kuhusiana na hii takbir ambayo tunaendelea nayo Waislamu kote duniani. Kama tunavyosema kwamba Allahu Akbar ni ismu tafdhil, manake ni kwa Kiingereza tunasema comparative na sio superlative kama tunavyozoea. It's not greatest, it's greater. Manake it's greater than. Ni Allah ni mkubwa kuliko. Na ndio maana kwenye swala tunapoanza kuswali tunasema tunafanya takbiratul ihram. Na mara nyingi tumekuwa hatujiulizi kwa nini inaitwa takbiratul ihram. Takbiratul ihram manake inaharamisha baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa unavifanya wewe vya halal. Kwa mfano ulikuwa unakula ni halal kwako kula, ulikuwa unakunywa ni halal kunywa, ulikuwa unasoma pengine vitabu vingine vya kawaida ni halal kusoma, au ni kuongea na mke wako, kuongea na watoto wako, vyote ni vitu vya halal. Lakini unavyofanya takbiratul ihram, maanake unaharamisha baadhi ya vitu vyote ambavyo ulikuwa unavifanya kwa wakati ule vinakuwa haram. Kwa maana unaposema Allahu Akbar, kwa hivyo wewe tayari umeingia kwenye swala, umeingia katika mazungumzo wewe na Mola wako. Kwa hivyo pale hakuna chochote kinachokuwa kinaweza kufanyika zaidi ya ile swala yako na Mola wetu mlezi, kwamba Allahu Akbar. Kwa hivyo Allahu Akbar, na ndio maana tunasema tunafanya takbiratul ihram, kwa maana tunaharamisha baadhi ya vitu ambavyo tunasema pale Mungu mkubwa kuliko chochote. Na ndio maana hata kama ulikuwa unafanya kazi, unaposikia takbir au Allah Subhanahu wa Ta'ala anatajwa kama hivyo, basi useme Allahu Akbar min amali, na Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko hichi ninachokifanya. Kwa hivyo Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kwa hivyo kama utachukua takbira saba za rakaa ya mwanzo ya salatul Eid au salatu Eid al-Fitr au Eid al-Adha, kwa maana ni sawa na kusema siku saba ndani ya wiki. Maana si tu tunasema kibugusa au tunasema kikasuku au tunasema bila mpangilio. Tuchukulie sema Allahu Akbar kwa maana yaumul ithnain wa yaumul thulathai wa yaumul rabi, siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka Jumamosi, kwamba sisi tupo katika ibada, tupo katika kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tumeingia rakaa ya pili, tunasema takbira tano. Takbira tano maana swala tano, salawati alhams fil yawm, kwa maana min alfajri ila al-isha, fajri kuna adhuhuri, laasiri, magharibi wal isha. Kwa maana tunasema pale kadri tunavyofanya vile, basi tunamaanisha na Allah ni mjuzi zaidi kwamba ndani ya siku saba za wiki, si ndani ya siku tano, ndani ya kila siku tunahakikisha tunadumu katika sala tano zile ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotupangia na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotushushia na kutufundisha. Ukijumlisha tano na saba maana yake unapata 12. Maana yake 12 kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran, hakika miezi katika fi kitabillah, katika tangia kuumbwa kwa ulimwengu basi ni miezi 12. Kwa hivyo mina al-Muharram ila Dhulhijja, kutoka Muharram mpaka Dhulhijja tunapata miezi 12, kwa maana 5 jumlisha 7 unapata 12. Kwa maana sisi takbira tunazozipiga tuhakikishe ndani ya miezi 12, lakini miaka sinina baada sinin tunadumu katika ibada, tunadumu katika swala na tunadumu katika kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema Allahu Akbar. Na kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu Allahu Akbar, Allahu Akbar ni jina Pana, tuseme ni maneno mapana sana ambayo tofauti na vile ambavyo sisi tunayafikiria. So Allahu Akbar ni muunganiko wa maneno mawili, kwanza Allah na Akbar. Kwa mujibu wa Kiarabu wanasema Akbar ismu tafdhil, maana yake ni neno ambalo linafananishwa na kitu. Kwa Kiingereza tutasema kuna comparative na superlative pronouns, yani kuna vile viunganishi vya kusema this is bigger than that, au this is smaller than that, au this is biggest. Kwa hivyo, kwa sababu Kiarabu, mpangilio wa Kiarabu hakuna ile tunasema superlative ya moja kwa moja au kuna comparative ya moja kwa moja, unakuta maana halisi ya akbar imetafsiriwa kwamba ni comparative, yani ni inafananisha kitu na kitu, kwa maana akbar min imekuwa like tunasema iko open ended, yani imeachiwa. Kwa maana unaposema Allahu Akbar, maana yake unasema Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko, lakini kwa upekee kabisa Allah akaiacha kuliko nini? Maana ilitakiwa kusema Mwenyezi Mungu mkubwa pengine kuliko mimi ambaye mzungumzaji, Mwenyezi Mungu mkubwa kuliko ambaye ana edit video, Mwenyezi Mungu mkubwa kuliko kamerameni, Mwenyezi Mungu mkubwa kuliko pesa zangu, Mwenyezi Mungu mkubwa. Kwa hivyo imeachwa wazi maksudi kwa rehma za Allah, kwa maana Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko chochote ambacho utachokifikiria kwa muda ule, kuliko chochote ambacho utakuwa unakiwaza, kuliko chochote ambacho utachokuwa unakifanya. Na ndio maana imeweka Allahu Akbar, kwa maana Allah is the greater, sio greatest kama wengi ambao wanatafsiri kwamba Allah ni mkubwa zaidi kuliko. Hapana, is greater, kwa maana unaposema Allah is greater, kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa, maanake ni mkubwa kuliko chochote, kwa sababu pale inakuja min ai shay. Kwa maana unaposikia Allahu Akbar, kwa maana unasema Mwenyezi Mungu mkubwa kuliko hichi ninachokifanya. Kwa maana unatakiwa uache kile unachokifanya, usikilize wito wa Allah. Unaposikia, unaposwali ukasema Allahu Akbar, pengine upo katika fikra nyingine, au unasema mimi Allah nijalie nipate uzima, nijalie wasa wa riziki na nini, basi Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko hicho unachokiomba. Kwa hivyo Allahu Akbar ina maana pana sana, ina maana kubwa, na tusisome kwa kukithirisha kusoma tu kwa kimazoea, bali tusome kwa kuzingatia, kwa sababu ni neno la kipekee kabisa Allah amelileta. Na tunaposema muadhin anaposoma na neno hili kwa uzuri, kwa rehma Allah amejalia, tunalirudia kila mara, tunalirudia katika swala angalau kila rakaa tunasema Allahu Akbar mara saba, yani kuanzia unafunga swala, unatoa una rukuu na sehemu nyingine. Kwa hivyo Allahu Akbar ni jambo kubwa kusema kwamba Allahu Akbar, tunamkabir Allah kwa ukubwa wake kitakbir na nini, kwa kuonesha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa kuliko kitu chochote, kuliko kile chochote ambacho tunachokifikiria. Na ndio tunasema Allahu Akbar, Allah is greater than what, kila kitu ambacho utachokuwa nacho kwenye fikra zako, kila kitu ambacho utachokuwa nacho unakifikiria kwa wakati huo. Kwa hivyo katika masiku haya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kusema hayo kwamba Allahu Akbar, basi tuseme kwamba tuwe tunayazingatia sana na kusema kwamba kila tunaposema Allahu Akbar tunamaanisha, na tusifanye kama vile tulivyozoea, na kuona kwamba tunahakikisha zile fadhila za kusema Allahu Akbar na nini tunazipata, na Mungu atulipe zaidi kwa kile ambacho tunakifanya, na tukithirishe katika hizi Ayyaum Tashriq, mwezi 11, mwezi 12, na siku zimebaki chache kama Mwenyezi Mungu mwenyewe anavyosema ayyaman ma'dudat, ni siku chache zenye kuhesabika. Basi tusiwe mbali na kupata fadhila hizi za Allah. Tumshukuru Allah, tumkabir Allah kwa yale ambayo ametuletea katika dini yake, lakini ametufanyia wepesi na sisi kuweza kupata neema hii ya Uislamu. Lakini vile vile na kama alivyosema, dhikri bora katika kipindi hichi ni kusema Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamd, kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko, hakuna Mungu isipokuwa Allah.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Mungu ni mkubwa kuliko, na hatusemi kuliko kitu gani, lakini kuliko chochote ambacho unachokifikiria. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Walillahi alhamd, na hamd na sifa zote njema basi anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kwa kumalizia tuseme kwamba tuendelee kufanya takbir wa tahlil wa tahmid katika haya masiku machache ambayo yamebakia, na inshallah Allah subhanahu wa ta'ala atatulipa haira jazaa na atatufanya na sisi kuwa miongoni mwa wacha Mungu, na inshallah lile lengo basi la kuchinja, lile lengo la wenzetu pale kusimama pale Arafa na mambo mengine ambayo Allah ametujalia, ikiwemo swala zima ambalo tunaona pale wenzetu walikuwa wanafanya, walioenda ibada ya hija wakafanya sa'i, wakatoka Safa wal Marwa. Kuna mambo mengi ya kuzingatia, kwa sababu pale tunaona kwamba Bi Hajra ambaye alikuwa ni mke wa Nabii Ibrahim alayhi salam aliachwa peke yake akiwa hana chochote, na baadaye Allah akajalia akapatikana maji, akapatikana kila neema ambayo imepatikana pale. Lakini pale tunafanya hivyo na sisi sa'i, kwa maana tunarudi katika kufanya ijtihad kwamba Bi Hajra alifanya jitihada kubwa na kusema Mwenyezi Mungu, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Unapojitahidi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tusiwe na shaka kwamba na sisi atatupa ujira mwema na kile ambacho amekiahidi kama alivyofanyiwa Nabii Ibrahim alayhi salam, kutoka kuwa ni mtoto ambaye alitengwa na familia yake, kutoka kuwa ni mtoto ambaye alitaka kuchomwa moto, na mpaka sasa hivi tumekuwa sisi tunamswalia na kuwa ni katika miongoni mwa viumbe bora kuweza kutokea hapa duniani, na sote tumemiminika Makka pale kwa ajili yake, kwa yale ambayo ameyafanya, na insha Allah, Allah tulipe ujira mema. Taqabbalallahu minna wa minkum salihul amal.